Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Waumini wa dini ya Kikristo wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kufuata taratibu, kanuni na maelekezo yanayotolewa na serikali na Wizara ya Afya kwa ujumla kuhusu kujikinga na maambukizi ya virusi vya COVID-19 nchini. Padri Bahati Ngapisa amesema hayo katika ibada ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa la Anglikana hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, na kuwataka waumini wa kanisa hilo kuhakikisha wanafuata maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya ili kujikinga na ugonjwa wa corona.
Serikali na dunia kwa ujumla wake inaposhughulikia janga zima la corona, inatoa tahadhari ili corona, ukifuata masharti ya serikali, tahadhari, ushauri na maonyo ya serikali, ili corona itakapopita kwenye nyumba yako ipass over. Hamna haja ya kuwa na hofu, hamna haja ya kuwa na mashaka, hamuhitajiki kuogopa.
Ibada ya sikukuu ya Pasaka katika kanisa hilo imefanyika tofauti kama waumini walivyozoea, kwa kusali kwa makundi ama jumuiya badala ya wote kuingia kwa pamoja, kwa sababu ya kuepuka msongamano kutokana na uwepo wa ugonjwa wa corona.
Kwa hiyo hivyo tumekuwa tuna ibada ambazo zinagawagawa watu ili tusiwe na msongamano wa watu kutokana na huu ugonjwa. Na ndio maana unaona kama unavyoona hapa nje kuna ndoo ambazo zimewekwa dawa kwa ajili ya kunawa mikono. Unapoingia ndani na unapotoka unatakiwa kunawa mikono kwa ajili ya kuondoa virusi hivi vya huu ugonjwa. Lakini pamoja na vitu hivi na jitihada zote tulizoziweka, hakuna kitakachosaidia zaidi ya kuwa na maombi binafsi, kwamba tuombee ili gonjwa hili lipungue au kuondoka kabisa katika dunia hii.
Waumini wa kanisa hilo wamesema hata hivyo utaratibu wa kukaa ndani ya kanisa umebadilika, ambapo benchi moja badala ya kukaa watu wanne mpaka watano wametakiwa kukaa watatu kwa kila benchi.
Tumeshapewa maelekezo ya kukaa mbali kidogo, ila kwa sababu leo ni sherehe, unakuta bado msongamano unakuwa ni mkubwa kwa sababu kanisa ni dogo, lakini tumezingatia sana masuala ya kunawa na kufanya usafi na kukaa mbali ili tusisongane.
Utaratibu huu ni mzuri kwa sababu hili gonjwa linatumaliza. Kwa kweli inakuwa ni vizuri kila kanisa waweke ndoo na kuweka dawa, au kama hawana waweke vitakasa mikono. Lakini tunamshukuru Mungu huku kwetu kwa kweli bado halijaenea.
Waumini wa dini ya Kikristo wanaungana na wenzao duniani kote kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, ikiwa ni sherehe za kufufuka kwa Yesu Kristo. Kutoka hapa kanisa la Anglikana wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.